Dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie, ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Kwa nini Mungu isimtoshe tu baada ya kutuumba wanadamu akatuachia tujitawale tujiongoze wenyewe, akatuacha? Kwa nini akaanza kuleta manabii kuanzia Nabii Adamu mpaka nabii wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini Mungu ameleta manabii hawa? Na idadi kamili ya manabii ambao Mungu kawaleta duniani ni manabii 125,000. Ndani ya Qur'ani wametajwa 25 tu. Hawa 100,000 wametajwa kwenye vitabu vitatu vilivyopita, kwa maana ya Taurati aliyopewa Nabii Musa, Zaburi aliyopewa Nabii Daudi na Injili aliyopewa Nabiullahi Isa kwa Waarabu, Jesus kwa Waingereza, Jezi kwa Wafaransa, Bebeto kwa Wabrazili, Yesu kwa Wamakonde na Wazalamu. Vitabu hivi vitatu ndipo wakatajwa wale manabii wengine 100,000, na hawa 25 wamekwenda kutajwa ndani ya Qur'ani peke yake. Kwa nini Mungu alete utiririko wote wa manabii hawa? Kwa nini asitosheke na Nabii Adam peke yake? Kwa nini akawaleta na hawa wengine? Ni kwa sababu wanadamu wanahitaji kuongozwa, wanadamu wanahitaji kukadiliwa, wanadamu wanahitaji kufikiliwa. Ndipo Mungu ikawa kila kipindi analeta nabii, kila kipindi analeta nabii. Atapigwa mawe, atatukanwa, Mungu atamuondoa, atamleta mwingine, atapata ya kuyapata, Mungu atamuondoa, mpaka akamleta Muhammad nabii wa mwisho. Amefunga orodha ya manabii duniani. Baada yake wakabaki masahaba, wakabaki matabii tabiina, wakabaki mashehe, Mungu akaleta na masharifu. Lengo bado wanadamu tuwe tunarejea kwa Mola wetu. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo usije ukadanganywa. Wapo watu mnadanganywa hapa kwamba unaambiwa sharifu, sharifu bongo, ukaombea dua na sharifu malazi ifye nabii. Narudia tena, sharifu sio mtume, sharifu sio nabii, sharifu sio malaika, sharifu ni mwanadamu kama mimi na wewe, sharifu ni mwanadamu kama huyo mtoto wako wa nyumbani. Lakini yeye alichotuzidi Mungu amempa karama ambazo mimi na wewe hatuna. Kwa nini asituombee? Kwa nini? Na niwaambie tu, niwatoe shaka, kuombewa dua sio dhambi, kuombewa dua sio tatizo. Unaweza mwenyewe sawa, jiombee, hujakatazwa, maana Mungu anasema niombeni nami nitakupeni. Kwa hiyo unaweza mwenyewe, tulia, jiombee, lakini huwezi wafuate wanaoweza wakuombee. Kuombewa sio dhambi, na anayepaswa kukuombea sio lazima awe mtume, sio lazima awe nabii, sio lazima awe malaika ndio ufanikiwe. Nitawapa kisa kimoja, kisha nenda kakitafakari. Ukipata majawabu ya tafakuri yako ndo utajua kwamba napaswa kuombewa na sharifu ama sipaswi. Na nimesema unapokuja hapa humuombi sharifu. Hayo maradhi uliyokuwa nayo sharifu hana uwezo wa kuyaondosha. Hizo shida ulizonazo sharifu hana uwezo wa kuziondosha. Muondoshaji ni la ilaha illallah. Asharifu ni asbabu tu, kwa kuwa karama kapewa, kipawa kapewa, kipaji kapewa. Hiki ndicho tunachokihitaji ili Mungu asikie maombi yetu kupitia yeye. Zama za Nabiullahi Musa, Sote tunamjua Nabii Musa. Nabii Musa, Mungu alimpa uwezo, Mungu alimjalia karama, Mungu alimjalia ubora, na moja ya ubora thamani aliyopewa Nabii Musa ni kuongea na Mungu uso kwa uso. Tuseme la ilaha illallah. Tena la ilaha illallah. Ninaposema uso kwa uso nieleweke vizuri hapa, usije ukaenda kusema yule bwana akasema Mungu kaonekana na Musa, kwa hiyo kumbe Mungu ana umbo. Elewa vizuri, maana najua kuna Wamakonde hapo wagumu kuelewa, hatari. Sema la ilaha illallah. Kwa ninaposema uso kwa uso, maana yake ni kwamba Musa alikuwa anaongea na Mungu pasi na kuwepo na kizuizi kwenye majibishano yao, kama vile wewe unavyoongea na mtu kwenye simu ile, alo alo, habari habari, mzima mzima, za huko. Yani ilikuwa papo kwa papo, pasi na Musa kuona umbo la Mungu. Kwa maana maandiko yanatuambia mwanadamu hatomuona Mungu akaishi. Ukimuona Mungu lazima ufe. Sema la ilaha illallah. Kwa Nabii Musa alikuwa akienda kwa Mungu anapotaka jambo, anaongea hapo hapo na anajibiwa hapo hapo, tofauti na manabii wengine mpaka wateremshiwe wahai katika ndoto, ama uteremke wahai ndio waambiwe kwamba Mungu anawataka wafanye nini. Sasa zama za Nabii Musa huyu, mmoja katika masiku alikuwa akiwatembelea watu wake, na hii ndio ilikuwa taratibu ya manabii. Manabii anapita kwa watu wake, manabii anataka kujua watu wake wanaishije, watu wake wana shida gani. Hiyo ndiyo kazi ya manabii. Kwa Nabii Musa naye akawa anapita kwa watu wake. Alipoingia moja katika nyumba, wale watu wakampokea, kisha wakampa mzigo Musa, wakamtuma Nabii Musa, wakamwambia, ya Musa, nenda kwa Mungu wako, kawamwambie Mungu wako familia yetu ina shida ya mtoto. Tuseme la ilaha illallah. Na hapa tupo wenye shida ya watoto, hapa tupo. Kwa watu hawa Nabii Musa ndoa yao ina miaka mingi, lakini Mungu hajawajalia riziki ya mtoto. Wanamtuma Musa aende kwa Mungu awaombee mtoto. Musa akasema limekwisha hilo na kwenda kuwaombea mtoto kwa Mungu. Musa akafika kwa Mungu akamwambia Mungu, ya Rabbi, waja wako wana ndoa ya muda mrefu, lakini ndoa yao haina furaha kwa sababu hakuna mtoto. Mnajua furaha ya mtoto katika nyumba na mnajua huzuni ya nyumba iliyokosa mtoto.
Hakika.
Sasa Mungu anamjibu Musa, anamwambia Musa, ni kweli waja wangu wana shida ya mtoto, lakini nenda kawaambie sitowapa mtoto mpaka wanakufa. Tuseme la ilaha illallah. Tuseme tena la ilaha illallah. Musa anarudi, anakwenda kwa watu wake kwa huzuni, anawaambia jamani, majibu niliyoyapata kutoka kwa Mola wenu, Mungu anasema hamtopata mtoto mpaka mnakufa. Familia kwa sababu ilikuwa na kiacha Mungu ikashukuru, ikaridhika, ila ikanyong'onyea kuona kwamba hawatopata mtoto tena. Siku zikakatika, mawiki yakaenda, miezi ikapita. Moja katika masiku wakiwa wameshajikatia tamaa, hawana mtoto kwa kuwa Mungu kasema. Alipita mtu mmoja masikini, dhaifu, kachoka, fukara, sio nabii, sio mtume, sio malaika, mtu huyo akafika nyumba ile ile, shida yake, akagonga mlango, akatoka mke wa huyu mwenye nyumba, anamwambia nimechoshwa na safari, nimepigwa na jua, mimi dhaifu, nina kiu ya maji, naomba mnisaidie maji. Nyie kina mama ni madaktari kuliko daktari aliyekaa chuo miaka 5. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yaani nyie kina mama ni mabingwa wa udaktari kuliko yule daktari professional aliyekaa miaka 5 chuo. Wewe mwana mama una uwezo ukamtazama mtoto ambaye ana miezi 2, 3, 4, hasemi, haongei, lakini kwa kumtazama mtoto analia, ukajua kilio hiki ni cha joto. Ukamwagia maji, mtoto ananyamaza na analala. Uongo kweli?
Kweli.
Ukamtazama mtoto analia, kitendo cha kumtazama ukajua huyu mtoto anataka kunyonya huyu. Kweli ukamtolea ziwa akanyonya, mtoto kanyamaza. Ukamtazama mtoto kwa kilio chake ukajua kilio hiki huyu anaumwa, tena kinachomuuma huyu ni tumbo. Hujampima, hujampeleka hospitali, ukampa dawa ya tumbo, mtoto kanyamaza. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hivyo huyu mama naye, kina baba ile hatuliwezi tena, usithubutu kama Baba na chupa la maziwa pembeni, ukamwambia akilia mpe maziwa, ndio umekwisha. Utakuta maziwa yameisha na wala mtoto alikuwa halilii maziwa, kwa sababu hata kila akilia anamsokomeza maziwa tu, kila akilia maziwa. Kumbe pengine analia kwa ajili ya joto, hajui. Kumbe pengine analia kapupu, hajui. Lakini wewe vilio vya mtoto vyote unajua, hiki kapupu, hiki joto, hiki njaa, hiki kiu. Tuseme la ilaha illallah. Kwa mke wa yule bwana alipomtazama yule masikini akasema huyu sio kiu tu. Akamwambia subiri. Akaenda kumwamsha mumewe, akamwambia tuna mgeni. Huyu mgeni ni masikini, fukara, dhaifu, kachoka, lakini shida yake anasema ana kiu ya maji. Ila nilipomtazama huyu sio kiu, pia ana njaa. Naomba umkaribishe ndani, tuandae chakula tule naye pamoja. Tuseme la ilaha illallah. Ukarimu huu leo tunao. Lioni tulijitu limekuja kuja barazani kwako hapo, ukalipokea pokea tu. Upo thubutu.
Tukose
Tukohoa kidogo tena na tena. Takbiri, takbiri, takbiri,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haya, tutulie tusikilizane sasa, tuseme la ilaha illallah. Tuliishia wapi wakati shekhe anaingia? Tuliishia wapi? Hapo sasa, hapo sasa tuliishia wapi? Tuliishia wapi? Na kwenye mgeni kafanyaje? Na tuseme la ilaha illallah,
la ilaha illallah.
Watu wachache wa hapa mbele tunasafiri na nyinyi, inshallah Mungu akaende kuwapa kio ya kongamano hili. Tuseme inshallah. Tulipoishia ni hapa ambapo wenzenu wamesema kwamba yule mgeni kafika, mama anamwambia mumewe akamuingize ndani ili wamwandalie chakula. Mgeni anaingia ndani, anakaribishwa, chakula kinaandaliwa, wanakula kwa pamoja na mgeni wao. Wanamaliza kula, mgeni anashukuru, kisha anawaambia ombeni chochote mnachotaka, ni kuombeni dua kwa Mungu awape. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kumbuka ya familia shida yao ni nini? Shida yao nini?
Mtoto.
Na Nabii Musa kaenda kwa Mungu, Mungu kamwambia hawatopata nini?
Mtoto.
Aya, naambia wewe utaomba nini tena hapo na hauna shida yoyote zaidi ya mtoto na ushambi wa upati, utaomba nini?
Omba mtoto.
Hakuna cha kuomba. Na hawa ikawa hivyo, wakamwambia bwana we, sisi hatuna shida yoyote, kama umeshiba basi nenda, endelea na safari yako. Tuseme la ilaha illallah. Yule mgeni akasema siondoki, kwa ukarimu mlionipa, kwa thamani mlionionyesha, semeni chochote mnachotaka, mimi nitakuombeni kwa Mungu awape.
Mwenyekiti, Hawa kina mama sijajua ni wa Makonde.
Naam.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Illallah.
La ilaha illallah.
Baba anatazamana na mkewe, wanajiuliza hivi sisi shida yetu nini? Wanajijibu wenyewe, shida yetu mtoto. Nabii Musa akatwambia, Mungu kasema hatupati nini? Hatupati mtoto. Haya, huyu tunaomba nini? Wanarudi kwa mgeni, bwana wewe, si hatuna shida, wewe nenda. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mgeni naye anasema siondoki mpaka muombe mnachotaka. Mmeshanikirimu, mmeshanionyesha thamani, lazima na mimi niwaombee dua kwa Mungu. Mwisho wa siku kwa hasira sasa wakasema kwa pamoja, haya sio shida yetu mtoto. Sema la ilaha illallah. Yule bwana pale pale akanyanyua mikono akamwambia Mola wake, ya Rabbi, kwa ukarimu walionionyesha watu hawa, kwa thamani walionipa watu hawa, ya Rabbi wewe umenipa kipawa, ya Rabbi umenipa muongozo, ya Rabbi hujawahi kuniacha katika shida ninayoitaka kwako, ya Rabbi nakuomba kwa thamani walionionyesha, shida yao mtoto, ya Rabbi ipe familia hii mtoto. Wanasema alhamdulillah, wanafuta nyuso zao. Yule bwana anaaga, anakwenda zake. Familia hii ikawa imebaki na kitendawili. Mungu kasema hawapati mtoto, huyu fukara kapita amewaombea dua wapate mtoto. Ikakatika masiku, yakakatika mawiki, yakakatika miezi, mara tayari yule mama anaanza kuona mabadiliko katika tumbo lake. Tuseme la ilaha illallah. Tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Baada ya kuona mabadiliko anamwambia mume, ye mume wangu wewe, mbona sijielewi elewi? Wana Kwenda kujiridhisha, wanathibitisha tayari mama amepata ujauzito. Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Baada ya kupata ujauzito, muda wa kujifungua ukafika, akajifungua watoto mapacha wawili. Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Hii familia ikawa na bifu, wakawa na nini? Wakawa na nini? Bifu na Nabii Musa. Wakawajiuliza, huyu Musa imekuwaje? Mume akasema nitamtafuta Musa popote alipo aniambie. Wakati anapanga kumtafuta Musa alipo, Mungu naye akamtoa Musa alipo, akawa anamleta pale pale katika nyumba ile ile. Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Baada ya Nabii Musa kufika, huyu bwana akamwambia, afadhali Musa nimekuona. Hivi tulivyokutuma uende kwa Mungu ukatuombee mtoto, ulifika ama uliishia njiani? Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Musa anauliza kwa nini mimi nilifika na majibu nimewaletea. Anamwambia pita ndani umuone mke wangu. Anaingia ndani na mkuta mke wake anaonyesha watoto wawili, mmoja ziwa la kushoto, mwingine la kulia. Anamwambia umeona, uliniambia hatupati mtoto, haya hawa kina nani? Ndio yale yale mlisema tufiki mbali, hapa wapi? Musa akachanganyikiwa, Musa furaha, Musa akapoteza mvuto, akasema siwajibu leo, nitawajibu baada ya kurudi kwa Mungu. Kwa Mungu akamwita Mungu wake, ya Allah, ewe Mola wangu we, mbona umenifadhaisha kwa watu wangu? Uliniambia watu wale hawapati mtoto, mbona nimekwenda nimewakuta na mapacha? Mungu akasema naam, ni kweli, nilikwambia hawatopata mtoto, nilikwambia hawapisiwapi mtoto mpaka wanakufa. Mimi Mungu na watu wangu ambao watu hao wakitaka na mimi nataka. Ikiwa mimi nikitaka wao wanafanya, na wao wanapotaka mimi nafanya. Tuseme la ilaha illallah. Akamwambia kuna mtu nimetiana naye ahadi, kwa kuwa ninachotaka kwake napata, na yeye anachotaka kwangu lazima apate. Kuna mtu alipita akawaombea dua, baada ya kuombea dua mimi nikaipokea dua ya mtu yule. Tuseme la ilaha illallah. Kumbuka mtu yule hakuwa mtume, hakuwa nabii, hakuwa malaika, lakini Mungu alimpa kwa sababu Mungu ana watu wake. Tuseme tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo kuombea dua na Sheikh Sharifu sio dhambi. Kuombea dua na Sheikh Sharifu sio tatizo. Kuombea dua na Sheikh Sharifu hakuna ubaya wowote. Ikiwa huyu mtu wa kawaida aliweza kufanikisha jambo lililomshinda mtume, vipi kwa nabii? Vipi kwa huyu Sheikh Sharifu Firdausi? Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo sikudanganye kwamba na wewe, huyu kajaliwa karama, huyu kajaliwa kipaji, huyu kajaliwa miujiza ambayo wewe na mimi hatuna. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tuseme tena la ilaha illallah. Na kwa kuika hapa tuliwaambia kwamba wapo watu na mlikubali taji kuwaona wanga kwa macho yenu. Wale watu wataka kuwaona wanga wapo hawapo? Ogopa. Wanaohitaji kuwaona wanga na wachawi kwa macho yetu, mikono juu. Nyosha mkono wako juu.
Allah, Allah.
Tusikimbiane hapa. Tusikimbiane hapa. Marufuku kuwashandara hapa. Shusha mkono wako. Utakwenda kuwaona wanga na wachawi hapa. Waliokuja jana pale shuleni, muliona makaburi yakifukuliwa? Hamjaona? Muliwaona wachawi wanavyobeba maiti? Hamkuona? Lile lilikuwa trela, lile lilikuwa trela. Picha kamili linakwenda kuanza leo hapa. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, Dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.